Bwana, pole sana kwa matokeo.
Namshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Tumepoteza kwa ushindi wa wamepata goli 2. Kwa hiyo bado nafasi tunayo.
Matumaini yakoje? Unaona Simba na nafasi bado ya kuendelea kusonga mbele?
Bado nafasi bado ipo kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Sio kila mechi kwamba ndo utakosea. Leo tumepoteza ni kutokana na timu jinsi ilivyocheza, imecheza kwa kiwango kizuri lakini matokeo hatukupata. Kwa hiyo hatuwezi sana kujaji, au sio? Sana sana tunarudi nyuma kwenda kuangalia mchezo unaofuata ambao tunakutana na Experience ambaye ni mhanga mwenzetu. Maana hata yeye ana pointi 2 mpaka sasa hivi. Umeelewa? Simba ndo hana pointi kwenye kundi. Lakini ukitazama kwenye nini ya kafu wale ndo wakubwa. Lakini leo hii wako chini. Wadogo wamefanya nini? Wako wana pointi 4 kila mtu. Kwa maana hiyo bado nafasi yetu ni kubwa ya kufanya nini? Ya kufanya vizuri. Yaani cha msingi hapa Simba apige hesabu tu za kucheza mechi zilizobaki. Ahakikishe mechi za nyumbani zote anafanya nini? Anapata matokeo. Alafu ikiwezekana sare ugenini apate sare tu moja. Kipata sare anaweza kwenda kutokana na nini? Na kundi lilivyo na timu jinsi zilivyocheza. Yaani inaonekana kabisa hizi timu ni za kawaida sana. Sema tu ni kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya timu, au sio? Yanapelekea timu kufanya nini? Kutokuwa na morali kwenye kumalizia.
Mechi iliyoisha walilalamika sana kuhusiana na namna mwalimu alivyopanga kikosi. Leo hii umetizama mechi, unafikiri makosa yalifanyika wapi ama nini hasa kimesababisha Simba kupoteza bao 2-1?
Yaani kiutaalamu kikosi cha mechi iliyoisha kilikuwa vizuri tu, ni watu kutoelewa tu na kutofuatilia mwalimu jinsi mfumo anaotumia. Mwalimu mfumo anaotumia anapenda sana kuwa na viungo washambuliaji wengi. Kwa mastreka ukiangalia hata namba zao ndani ya ligi sio nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu ataendelea kutumia watu gani? Si lazima atumie viungo washambuliaji. Kwa hiyo mwalimu yuko sahihi, ila kutokana na mihemko ya mashabiki, shabiki anapenda furaha. Sasa shabiki akikosa furaha lazima aongee chochote anachojisikia. Umeelewa? Kwa maana hiyo Simba kwa sasa hata umkute shabiki ukiongea naye, unajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ana hali, anapitia kwenye hali ngumu. Na hii hali ngumu sisi ambao tunaongea kama hivi kwenye media inabidi kuwa na moyo wa kupambana kwa sababu ile ni timu yetu. Tutamwachia nani? Kwa lazima tuongee, tunaongea kwenye uhalisia kama mpira umechezwa lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naenda kuamini kwamba mwalimu kikosi alichopanga mechi iliyoisha kilikuwa sahihi. Umeelewa? Leo wamecheza mastreka wote walikuwepo. Lakini unawaona hata makosa wanaoyafanya wao wenyewe binafsi. Yaani inaonekana kabisa kwamba hawa mastreka bado Simba haina mastreka wale wa kusema kwamba akisimama anaweza akakusaidia au akaibeba timu mgongoni. Hawezi. Umeelewa? Ndio maana mwalimu anatumia sana viungo washambuliaji. Kwa maana hiyo wachezaji wa Simba wote kwa sasa wanaonekana wanacheza chini. Yaani ni wachezaji wachache. Yaani unaweza ukakuta kwenye timu ina wachezaji labda mmoja, wawili ndio wanaopambana kidogo afadhali, lakini wengi wanacheza chini kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu, au sio, yako nje ya uwezo wetu hata kwa sisi wasemaji. Umeelewa? Hatuwezi kuyajaji sana. Kwa ndio maana nakwambia kwamba Simba wakipambana nafasi wanayo na wana uwezo wa kufanya vizuri tu.
Nini kifanyike sasa?
Yaani cha msingi ni kucheza mechi zilizobaki vizuri. Umeelewa? Kama watacheza mechi zilizobaki vizuri, wanapata nafasi ya kushiriki tena michuano wa kuendelea na mashindano.
Unafikiri yanayoendelea ndani ya klabu kwa hivi sasa, hasa leo tumeona kwenye mkutano mwenyekiti amebeba lawama kubwa sana. Unafikiri ni kwa kiasi hicho inachangia matokeo haya?
Yaani siku zote uongozi ni kama nyumba yako au familia yako. Umesikia? Inapokuwa ndani ya familia baba ana shida, lazima chini huku nguzo zitakuwa hazina muhimili, hazisimami vizuri. Kwa maana hiyo Mangungu anachokifanya ndani ya timu, au sio, na uongozi kwa ujumla unachokifanya ndani ya timu na mazingira yanayoendelea. Tuna michuano sasa hivi. Mechi zilizobaki ni chache, unatakiwa upambane, ufanye nini? Ushinde kila mechi ili uende hatua nyingine. Lakini kutokana na mambo yanayoendelea ndio yanayopelekea timu inazidi kuwa chini, kwa sababu sio kama haichezi vizuri. Kucheza vizuri wanacheza, lakini kwenye umaliziaji inaonekana kabisa kwamba kuna yani kama kuna mgomo baridi ndani ya wachezaji mmoja mmoja. Ukiwaangalia wanavyocheza hawapambanii nembo ya Simba, yani wapo wapo tu. Kwa maana hiyo hiki kitu kinatumiza sana mashabiki. Na kinatumiza kwa sababu gani? Yani nguvu ya kwenda uwanjani inatutoka. Yani leo hii kweli Simba utawaita mashabiki waende uwanjani kwa mpira wanaocheza timu, mtu anacheza vile. Mimi nilikuwa nimekaa na kaka yangu nimemwambia, namlilia Kibu Denis.
Kibu Denis ndo star ndani ya misimu iliyo, ndo star, ndo mchezaji mkubwa kwenye Simba, kwa sababu anaipambania timu hata akiwepo ndani ya uwanja ana makosa, lakini hakuna mchezaji ambaye amekamilika. Umeelewa? Lakini Kibu Denis anapambana. Leo hii unamwona Morris Abraham ndo ambao kidogo anafanya nini? Ana movement nzuri ambazo akitembea anaweza kukupa kitu. Lakini wachezaji tuliosajili kwa gharama kubwa wapo ndani ya klabu, hawapambanii timu, wanacheza wanavyotaka. Umeelewa? Yaani mtu anacheza na haulizwi kwa sababu timu ishakuwa kama kuna kitu ambacho kinaendelea, ila sisi hatujui kwa sababu tuko nje. Ni ngumu kuelewa. Umeelewa? Ndani ya klabu wanatakiwa wajirekebishe, waangalie tunaendelea kwenye mashindano. Unakuta mashindano yanachezwa, timu management inakuwa ina shida. Hivi vitu sio vitu vya kimpira, wanatoka kwenye mpira. Simba tulikuwa tushapiga hatua. Umeelewa? Lakini viongozi wanaturudisha nyuma. Umeelewa? Kama wanaturudisha nyuma, watuambie basi ili na sisi tu tujitenge, tuachie timu yao wahangaike nayo. Umeelewa? Kwa sababu timu inapokuwa inapoteza kama hivi, sisi mashabiki ndio tunakosa amani. Umeelewa? Tunakosa amani tukikutana na wapinzani wetu. Leo hii Ally Kamwe akiongea kwenye media anakuambia Simba ana kichaka kimoja tu. Sijui unaelewa? Kama anakuambia ana kichaka kimoja, kichaka chenyewe cha Simba ni klabu bingwa. Sasa kichaka hiki Yanga washakwambia wanakifyeka. Sasa kama wakikifyeka, sisi tutaongelea wapi? Kwenye ligi huku kashatumaliza. Umeelewa? Yanga katumaliza kwenye ligi, lakini kwenye michuano ya kimataifa anajua Simba ni timu gani, lakini msimu huu inachocheza Simba, Yanga ndo anacheza vizuri kushinda Simba. Sasa unajiuliza hawa viongozi kweli wako makini? Kwa sababu huyu mtoto ni kama ana password, yani kama vitu vyote vya Simba anavijua yeye kabla ya watu wengine kujua. Sasa unajiuliza Ally Kamwe ni nani Simba? Yaani amekuwa kama msemaji wa Simba saa hizi. Umeelewa? Kuna matukio madhaifu ya uvujishaji wa jezi, umeelewa? Yametokea hapa karibuni. Huu ni uzembe. Tuna CEO anafanya kazi gani? Vitu kama hivi anaviona. Tukio limetoka mara ya kwanza, Simba jezi tunaanza kuzindua, imetokea, au si? Jezi inaonekana imefanya nini? Imevuja. Mtaani tunaiona. Sisi tunakataa kama mashabiki, tukikaa kwenye media kama hivi tunakataa, sio. Baada ya muda jezi ikitoka ni ile ile. Wewe utakuwa hata ukiongea watu wanakuelewa. Wanakuona sio. Kwa hiyo wanatakiwa wajirekebishe. Kama timu ile imewashinda, wanatakiwa waiache. Waendelee na maisha mengine. Kwa sababu wale ni viongozi, wanachokifanya kama wanatafuta maslahi na kula washibe. Watu angalie na sisi ambao tuko huku tunanunua, tunatoa hela zetu kununua jezi na kupambania timu, tunatoa gate collection. Wao wapo ndani ya Simba, wanakula Simba, wanaishi Simba. Sasa watu angalie na sisi watu wa nje.
Unafikiri ni muda sahihi kwa Simba sasa kujifunza kwa Yanga kuanzia kwenye uongozi mpaka namna ya kuendesha timu?
Yaani kuna vitu baadhi kujifunza vitu vizuri kwa mwenzio sio vibaya. Hata Yanga amejifunza vingi sana kwa Simba. Umeelewa? Kama Yanga amejifunza vitu vingi kwa Simba, ka improve, umeelewa? Na ndio maana anafanikiwa. Sijui unaelewa? Kwa maana hiyo Simba naye anachotakiwa, anatakiwa ajifunze vitu vingine. Sababu hata wachezaji wa Yanga ndani wanavyocheza ndani ya pichi. Umesikia? Wanavyocheza ndani ya pichi na wachezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Unajiuliza ni kwa nini? Umeelewa? Ukiangalia kama ni wachezaji, tuna wachezaji bora. Kwa mfano kama msimu huu Yanga hajasajili wachezaji wazuri. Umeelewa? Yanga amesajili wachezaji wa kawaida sana. Yaani hamzidi Simba usajili wa msimu huu. Simba amesajili wachezaji wenye quality ya juu. Lakini leo hii Yanga wachezaji wa msimu uliopita ndo wanaibeba timu. Simba hana hao wachezaji waliocheza finali? Anao. Kwa nini hao wachezaji wanashindwa kuibeba timu hatua hizi? Mechi mbili anapoteza. Na mechi zote anazopoteza ziko open. Hawa watoto wamecheza open game muda wote. Yaani wewe ukitaka kufunga unafunga tu. Lakini kilichotokea Simba anafungwa. Tena anafungwa magoli tena sio ya kutengeneza kwamba ametengenezwa kwenye movement yameenda ndio umefungwa. Ni uzembe. Yaani uzembe. Kwa hivi vitu vinavyoendelea ndani ya Simba wanatakiwa wabadilike, wajifunze na mambo kuvuja ndani ya timu yanatuasili na ndio yanayopelekea hata matokeo kuto kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hivi vitu wanatakiwa wajifunze. Kama kujifunza kwa upande wa pili wajifunze tu. Hiki ni kitu kizuri. Kama ukijifunza vizuri sio mbaya. Kuna vitu unatakiwa uache navyo, vingine ujifunze, kwa sababu wote tunacheza mpira na mpira ni mmoja. Ila unachotakiwa kupambania, pambania timu yako na logo yako ili ikae vizuri. Sasa inapotokea wachezaji Wanacheza hawapambani ndani ya timu. Hivi vitu ni vya kujiuliza, hawalipwi mishahara, hawakai sehemu nzuri, kila kitu wanafanyiwa ndani ya klabu, au sio? Simba ishakuwa klabu kubwa saa hizi, sio tena ya kujaribu, namleta mchezaji anakuja kujaribu jamani. Unajua kwenye hivi vitu hata tunaongea muda mwingine tunakuwa tunatoka mchezoni kwenye kuongea kwa sababu ya mambo kama haya. Sababu Simba sio hii tena ya kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Hatua makundi Simba mpaka saizi amepoteza mechi mbili, tena amekutana na timu dhaifu kushinda timu ambazo wanakutana nazo misimu iliyopita. Na ndio maana mtu muda mwingine akija anaongea, anakuwekea hoja yake, anakuambia Simba ya msimu ule sijui ya msimu ule. Simba ya msimu huu imecheza fainali. Ya msimu uliopita imecheza fainali. Sasa kama imecheza fainali, si imeimprove? Wale waliopita nyuma ni dhaifu kushinda hii hapa. Lakini kwa nini hii hapa inashindwa hatua makundi kucheza vizuri? Inaonekana kuna shida ndani ya uongozi. Sasa kama kuna shida ndani ya uongozi, natakiwa wajiangalie. Hivi wanavyofanya wanatuumiza sisi ambao tunaongea. Kwa maana hiyo leo hii mimi naitetea Simba. Au sio? Naitetea Simba. Kuna watu nikipita huko barabarani wananiona. Umeelewa? Wanasema muongo yule. Kuitwa muongo sio kuzuri. Na kweli ukitazama ni uongo kwa sababu wewe unawaaminisha watu kitu fulani, au sio? Alafu kile kitu hakieleweki ndani ya timu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavifanya ndani ya Simba. Wanatuasili, tena wanatuumiza sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.